Wanajeshi wa Urusi wamekomboa mji wa Novo Olenovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo kuhusu taarifa ya ukombozi wa makazi ya huko Novo Olenovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hatua madhubuti za vitengo vya kikundi cha wapiganaji wa kituo cha Urusi zimekomboa makazi ya Novo Olenovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wakati huo huo, pia vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilishambulia vifaa vya nishati vya uwanja wa kijeshi na viwanda vya Ukraini, viwanja vya ndege, ghala la kuhifadhi silaha, vituo vya amri na kurusha tovuti za ndege zisizo na rubani siku nzima iliyokwisha kupita. Usafiri wa anga wa kiutendaji kushambulia magari ya anga ambayo hayana rubani, askari wa makombora na ufundi wa vikundi vya wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi pia walishambulia vifaa vya nishati kuhakikisha uendeshaji wa biashara za uwanja wa kijeshi na viwanda vya Ukraini, miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi, ghala za kuhifadhi machapisho ya amri, tovuti za uzinduzi wa kushambulia magari ya anga ambayo hayana rubani na vilevile maeneo ya wafanyakazi na mkusanyiko wa vifaa vya kijeshi vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraini katika wilaya 143, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako pia mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi iliangusha roketi nne za HIMARS nyingi za kurusha na ndege zisizo na rubani takribani 65 za jeshi la wanajeshi la Ukraini katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua roketi nne za kurusha HIMARS za Marekani na magari 65 ya angani yasiyokuwa na rubani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo. Na kukumbusha kwamba pia taarifa kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na baadhi ya matukio ya moja kwa moja unaweza ukashuhudia. Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga au ukajumuika nasi kwenye grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko nchini Urusi, Ukraine, lakini pia huko Yemen na Israeli. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, ambako pia taarifa hizi na matukio haya unaweza ukapata kwa uzuri kabisa. Hivyo unaweza ukalipia sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 moja kwa moja, pia kupata taarifa hizi kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia wizara imeongeza kuwa tangu kuanza kwa operesheni hiyo maalum ya kijeshi takribani ndege 650 zimeharibiwa, helikopta 283, mifumo 590 ya makombora ya kutungulia ndege, vifaru 20,103 na magari mengine ya kivita, mifumo ya kurusha roketi nyingi ifikayo takriban 1504, lakini pia vipande 20,093 na makombora ya Shabani ya chokaa, lakini pia vitengo 29,644 vya magari maalum ya kijeshi zimeharibiwa na vikosi vya Urusi. Pia vikosi vya wanajeshi wa Ukraini wamepoteza hadi wanajeshi 140 na bohari mbili za risasi kwa siku moja kutokana na vitendo vya vikundi vya vita vya Urusi vya kaskazini na Dnipro, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo, ambako vitengo vya vikundi vya vita vya Urusi vya kaskazini vilipelekea hasara kwa uundaji wa vikosi viwili vya ulinzi wa eneo katika eneo la makazi ya Kazachia Lopan, Velikiye Pokrodi na Lipsi katika mkoa wa Kharkov, ambapo adui alipoteza hadi wanajeshi 65, gari la kivita, bunduki ya milimita 152 aina ya D20, lakini pia hawiza mbili za milimita 122 na kituo cha vita vya kielektroniki, wizara ya ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo, ambako kulingana na wizara hiyo imesema vitengo vya kundi la wanajeshi wa Dnipro vilishinda wafanyakazi na vifaa vya brigedi tatu za ulinzi wa eneo katika maeneo ya makazi ya Antonivka, Mykolaivka na Yantarnoye katika mkoa wa Kherson, ambako vikosi vya wanajeshi vya Ukraini huko pia vilipoteza hadi wanajeshi 75, gari la kivita, lakini pia magari manne na bohari mbili za risasi katika eneo hilo. Kwa upande wa kundi la vita la mashariki kwenyewe pia wapiganaji wa kundi la vita vya mashariki ya Urusi walioondoa wanajeshi zaidi ya 175 wa Ukraini kwa siku moja iliyokwisha kupita, ambako vitengo vya kundi la vita vya mashariki ya Urusi viliendelea kusonga mbele ndani ya ulinzi wa adui na vikashinda muundo wa vikosi vitatu vya kikosi vya wanajeshi wa Ukraini na kikosi cha ulinzi wa eneo katika maeneo ya makazi ya huko Bogatri, Zelenoye Pole na Neskuchnoye huko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai ya kuwa mashambulizi mawili ya makundi ya maadui yalizuiliwa, ambako vikosi vya Ukraini vilipoteza zaidi ya wanajeshi 175, magari matatu, bunduki ya milimita 152 ya D20, kitengo cha kujiendesha cha milimita 155 cha Paladini na bunduki ya milimita 105 M119, lakini pia kituo cha vita vya kielektroniki na ghala la kuhifadhia risasi pia viliharibiwa kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Ulinzi mjini Moscow. Hasara za vikosi vya wanajeshi wa Ukraini pia katika eneo la kundi la vita vya magharibi mwa Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wanajeshi 530, tanki, lakini pia gari la kivita la watoto wachanga na wabeba wanajeshi wanne wenye silaha, wizara imesema hivyo. Vitengo vya kikundi cha vita vya Urusi vya magharibi viliboresha hali kwenye mstari wa mbele na vilishinda vikosi na vifaa vya brigedi mbili zilizo na mitambo, brigedi ya mashambulio ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraini, vikosi viwili vya ulinzi wa eneo na kikosi cha walinzi wa kitaifa katika maeneo ya makazi huko Zapadnoye, Glushkovinka katika mkoa wa Kharkov pamoja na huko Ivanovinka, Shadrigolovo, Torskoye, Terni katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk pamoja na msitu wa Serebryanskoye walizuia mashambulizi manane ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo kuhusu taarifa ya operesheni zake kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita dhidi ya vikosi vya Ukraini.